Sitamani mambo haya yawe ndani ya mahusiano yako mwaka huu, mwaka 2026. Sitamani kuona yakiendelea kujirudia. Jambo la kwanza ni suala la mawasiliano kuwa changamoto, kuwa shida ndani ya mahusiano yako. Sasa kama mahusiano yenu hayajafika ndoa, hii ndio unapaswa kusikiliza. Yaani kama hamjafikia hatua ya ndoa ndio unapaswa kusikiliza, kwa sababu kama haya mambo hayatozingatiwa, mimi nakupa ruksa mtu huyu asikupotezee wakati, asikupotezee muda. Huu mwaka 2026 tumesema hivi, tunawasha akili, tunazima hisia, tunazima hisia, tunawasha akili. Si unafahamu kwamba mawasiliano ni msingi wa mahusiano yoyote. Kama mawasiliano hayapo, mahusiano yamekufa. Kwa hiyo kujenga mahusiano inahitaji watu wote wawili muweze kujenga hayo. Yaani ni lazima watu wote wawili mshiriki kujenga hayo mahusiano. Kama mmoja hana nia ya kujenga hayo mahusiano, manake hata kuwasiliana ni kwa shida. Yaani huyu mtu hana nia, hana jitihada ya kufanya hivyo, huyu mwingine anafanya kazi bure. Kwa hiyo kujenga ni timu ya watu wawili, kama ilivyo timu ya mpira. Timu ya mpira akitegea hata mmoja tu, hiyo timu itakuwa dhaifu, matokeo yake itafungwa, itafeli. Kwa hata mahusiano ni hivyo hivyo. Mtu mmoja akitegea akawa hana nia, pengine hana jitihada, hatumii nguvu kunyenyuka, huyu mmoja hata kama atafanya kazi kwa kiasi gani, atajitumisha meseji kwa namna gani, haitawezekana. Kwa kujenga ni watu wawili, ni lazima wote wawili mshiriki kujenga. Kwa hiyo kama hakuna hiyo nia, hauioni, hauzioni hizi jitihada za mmoja kunyenyuka, hata kama ni dhaifu, lakini unamnyenyua, unajitahidi kumjenga, lakini hajengeki, hanyenyuki, hana jitihada, nia hauioni ndani ya moyo wake, move on. Hatuna wakati wa kupoteza this time around. Nitaka nikueleze mambo mengi, lakini kwanza chukua hili leo.